Hata kabla ya suala la msitu wa Mau kutulia, operesheni nyingine imechipuka. Mara hii katika eneo la Mlima Elgon. Ni operesheni iliyotekelezwa mwendo alfajiri na kuhusisha maafisa wa usalama kutoka polisi wa kawaida na wenzao kutoka idara ya misitu. Na maafisa walipoondoka, wakazi walisalia kujaribu kuokoa kile walichoweza. Wanadai kuwa na stakabadhi za kuthibitisha umiliki wa shamba hilo.
Ile lands ambayo ilitoa certificate of title ya hii shamba ni the same same lands ambayo tuko nayo mpaka saa hizi. Kama kamati ya bunge ilikuja mpaka hapa mara mbili na kamati ya bunge ikapitisha kwamba shamba hii sio forest.
Hakuna mtu yote amekuja. Ni ofisi ya mbunge tu wa eneo hili ya Caleb Amisi ndio imefika hadi sasa. Mimi nauliza ya kwamba Murkomen wa upande huu yuko wapi? Mimi nakumbuka Murkomen alipiga kelele sana, lakini hii yetu imenyamaziwa sasa.
Kwa wengine ni huzuni ya kukosa makao.
Hatujakunywa chai, saa hizi lunch imefika, hatuna namna.
Eneo hili la Soronzo katika eneo bunge la Saboti liko kando kando ya Mlima Elgon na linajivunia misitu ya Seosio, Makunga, Saboti na Teldet. Misitu ambayo inachangia pakubwa katika kulinda vyanzo vya maji hapa Mlima Elgon. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Erastus Mbui amesema walifuata uamuzi wa mahakama kuwa watu hao wanaishi katika shamba hilo kinyume cha sheria.
Tungekuwa tushafanya kitambo, lakini wao wenyewe tukawapa muda kwa sababu kulikuwa na kesi kotini, na ilipoisha tuliendelea na yale tulikuwa tufanye kitambo.
Ni hali ambayo imeacha familia 3500 bila makazi, huku wakazi wa hapa wakiitaka serikali kupata suluhu ya kudumu dhidi ya swala hili. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.